Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa mawaziri, gavana wa hapa Nyandarua, viongozi wenzangu na watu ya Nyandarua, hamjambo. Kwanza Your Excellency, mimi nataka kuchukua nafasi hii kukupongeza na waziri wa environment kwa sababu mambo ya kupanda miti katika Kenya hii lazima tutilie maanani. Mheshimiwa Rais, naibu ya Rais, mimi naomba wewe kwa sababu unaongoza kikosi hii ya kuhakikisha hii mambo ya environment Kenya itaenda mbele, tuweze kuleta watu wengi kwa hii msafara. Mheshimiwa Naibu ya Rais, tuko na watu wanaitwa Kenya Scouts na nimefurahi kuona Commissioner Scouts hapa Nyandarua na nimeona Mheshimiwa MCA mmoja hapa ambaye ako kwa Scout. Hawa tunaweza wahusisha kwa mambo ya kupanda miti na tuweze kwenda mbele. Huyu senator kijana huyu anauliza sijui kama mazishi imekosa ama ni kwa sababu umekuja. Unajua niko na marafiki wawili na hii Nyandarua pia ni nyumbani. Unajua miaka zingine tulikuwa hapa Karamton, tulikuwa tunaishi hapa, so usifikiri nimepotea. Mazishi iko nitaenda, lakini unajua wewe nilikuwa nataka nikupange kidogo na naona umeanza kuanza ujeuri. Ati anataka kuwa rais 2042 kabla ya mimi. Wewe unaona hiyo maneno inawezekana? Wewe kwenda ujipange. Nikimalizia, Mheshimiwa Naibu ya Rais, mambo ambaye hao watu wa Azimio wanataka kurudisha mambo ya maandamano, tafadhali tunataka kuwaomba, hii nchi iko na katiba. Kama wanataka kuandamana ikuwe ya amani, na kama watapora mali ya watu, tunataka kuona watu wakishikwa wapelekwe kotini. Hata sisi raia tuliwaunga mkono. Unajua hata hii bipartisan, Your Excellency, tumekubali kwa sababu sisi kama jeshi ya Kenya Kwanza, we are loyal to the generals. Lakini kama ni kusema tunaongea alafu wanasema tunarudi maandamano, sijui wameandika barua Hague, waambie tunangoja majibu, wasitusumbue. Sisi tunataka kufanya kazi na tunataka kupanda miti. Ya mwisho, hii Nyandarua, Your Excellency, vile Mheshimiwa mbunge Wanjiku amesema, hapa ni diaspora ya Mount Kenya. Hata sisi watu ya Rift Valley tuko na stake, na hapa iko nyuma, hapa iko shida ya mabarabara, hapa Your Excellency iko shida ya bei ya mambo ya ukulima. Wakati serikali itakuwa ikifanya subsidy ya chakula, hiyo pesa ipewe wakulima ambao wanalima. Watu hawezi zunguka huko Nairobi wanajazana Kibera na kuweka sufuria kwa kichwa. Na iko mzee mmoja hapa, mwanaume mzima wa Nyandarua, huyo mtu mwamisheni. Kama ako na shamba, cancel hiyo title deed, patia mtu mwingine. Hawaje kuja kubeba sufuria na kuharibu sifa ya Nyandarua hii. Nyandarua hii imetoa watu ambao wanasimamiwa na watu wanaweza wezana kazi. Your Excellency, sisi tunakusupport. Ukiniona hapa ni kwa sababu moja. Wewe uliniokoa. Mimi nilikuwa governor wa Uasin Gishu. Kama kina Kioni wangefaulu kuincite wananchi, hata huyu Methu angekuwa hapa. So mimi niko hapa kwa sababu niko loyal kwa Riggy G. Wewe ni mtu ya nursery school, pana ongeanga mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Your Excellency, tumeambiwa tuseme majina tu.